Alafu kitu kingine ambacho yeye amekizungumza, yeye anasema kwamba huu msimamo ni msimamo wa hivi karibuni, tena bid'a. Anasema kinachoitwa kufunga Arafa kwa kuwaangalia mahujaji wa Maka hakina maandishi. Kinachoitwa kufunga Arafa kwa kuangalia tasiu min Dhulhijja kina maandishi, na tasiu min Dhulhijja dunia nzima haiwezi kufanana.
Kwa ndugu zangu, sitaki nikurefusheni maneno na kufupishieni. Kinachoitwa kufunga Arafa kwa kuwaangalia mahujaji wa Maka hakina maandishi. Kinachoitwa kufunga Arafa kwa kuangalia tasiu min Dhulhijja kina maandishi. Na tasiu min Dhulhijja dunia nzima haiwezi kufanana, kwa sababu dunia yenyewe haina siku moja. Hawa wengine wakiwa ni usiku, wengine ni mchana, wengine ni mchana wa mbele, wengine ni usiku wa nyuma, hawawezi kuungana pamoja.
Fungeni kama walivyoacha wazee wenu zamani. Hii juhudi ya miaka ya juzi tu, hii ni juhudi ya miaka ya juzi tu. Anasema waambia watu fungeni kama walivyoacha wazee wenu.
Rudini katika utaratibu waliokuacheni mashehe wenu, na acheni hawa ambao wanahubiri maneno ya kuwapinga mashehe wao, waachieni wao na mashehe wao. Sio tunachoamini mashehe wanakufa miili, hawafi roho. Roho zao hazifi na karama zao hazifi. Hilo wala hatuna hofu nalo. Kwa hiyo rudini katika mstari, fungeni kama walivyoacha wazee wenu zamani. Hii ni jeuri ya miaka ya juzi tu, lakini mwaka 1915, 20, 25, 30 hayakuwepo yote haya. Leo kwa television takatubadilisha sheria.
Kwa hiyo amekimbia kwenye hujja, anarudi kwa yale yaliyokuwa wakiyafanya wazee. Sasa hivi ni sawa kweli kwamba watu wanajadiliana mambo ya kielimu, twazungumza jambo kielimu, wewe wahamasisha watu warudi wafanye kama walivyokuwa wakifanya wazee. Zamani kulikuwa kuna mambo, tena si zamani, mpaka sasa katika baadhi ya miji ambayo dawa pengine ya Ahli Sunna haijafika, kuna mambo ya maajabu ambayo wazee wanayafanya. Nyinyi hamjai kusikia kwamba katika baadhi ya miji mwanamke akitaharika, yani akitaharika nifasi, kashazaa, amejifungua, sasa kamaliza 40, kwamba aitwe shehe wakata aje amuogeshe. Hamjai kusikia hiyo? Kwa mwanamke amekaa pale kwenye kiti au kwenye kistuli chake na kanga yake moja, shehe amekuja na kata yake, jifanya soma soma, amwage maji, ati amuogeshe, amtaharisha. Hamjayaona hayo? Watu wanashuhudia kwa macho, na baadhi ya miji mpaka leo yaendelea. Sasa mambo kama haya yakijadiliwa, sema msikubali, fanyeni kama vile wazee wenu bwana. Ni hoja ya kielimu hiyo. Tunapozungumza mambo ya kielimu usishajiishe vitu kama hivi. Masala yana khilafu, usiseme kwamba mwezi 9 duniani haufanani. Inawezekana kufanana atakapokuwa tunazingatia kauli yenye kusema la ibrata bi ikhtilafi al-matalih. Ikhtilafu al-matalih iko kuwa iko, lakini je, inazingatiwa? Kundi kubwa la wanawachuoni laeleza kwamba haizingatiwi ikhtilafu al-matalih, bali ndio hadha sani'u fi'likum au amalikum hadha, ndio kitendo chenu kilivyo hivi. Hamzingatii nyinyi ikhtilafu za matali. Ndio maana mtaka watu wa Bagamoyo wafunge pamoja na watu wa Kigoma. Hamzingatii hilo, mnachozingatia ni mipaka. Kwa hiyo hakuna mazingatio katika ikhtilafu za matali. Ikhtilafu za matali ziko, lakini zazingatiwa hazizingatiwi. Hii ni kauli. Sasa mbona uheshimu kauli hii, wasema ni msimamo wa juzi juzi tu? Hivi juzi nakusudia Dhulhijja hii ambayo leo tuko tarehe 20, usiku wa tarehe 20. Kabla ya kuingia katika Dhulhijja, Mufti wa Misri Shauqi Allam alitangaza na akaandika katika mauqi yake, kirejea katika mauqi yake utaipata ya Darul Ifta, na magazeti mengi ya Misri yakaandika kama Al-Watan na mengineo wameandika kwamba sisi tunasubiri tangazo la Al-Mahkama Al-Ulya ya Saudi Arabia, tunasubiri watangaze mwezi wa Dhulhijja kwa sababu wao ndio wanaoratibu suala la ibada za hija, ili tujue Arafa lini, tunawasubiri wao. Lakini fatwa kama hiyo ilitolewa na Al-Azhar al-Sharif chini ya Jadul Haq Ali Jadul Haq Sikumbuki mwaka 60 na ngapi ilikuwa ile, miaka 60, na wamelichapisha tangazo lile kwamba hakuna ibra katika ikhtilafu al-matali, na hasa hasa katika suala la Arafa. Ramadhani, angalia katika mwezi wa Ramadhani wa mwaka 2006 Ramadhani, Saudia mwezi ulionekana, Qatar, Kuwait, Filistini, Sudan, Libya, wote wakatangaza wakasema kesho saum, Jumamosi tutaanza saum ya Ramadhani. Misri peke yao wakasema sisi Jumapili. Haya, kuna ikhtilafu za matali baina ya Misri na Libya. Jambo la ajabu, mtu pengine Aswan afunge na mtu wa Iskandaria, na ni masafa marefu kabisa hayo, na ni nchi ya Misri, lakini akashindwa mtu aliyeko Kahira kufunga na mtu aliyekopo katika baadhi ya, ukivuka al-Bahru al-Ahmar tu Red Sea waingia Saudia, akashindwa kufunga na yule. Hili lilikuwa, lakini katika suala la Eid al-Adha ya juzi tu wao wakasema sisi tutawasubiri Saudia watangaze al-Mahkama al-Ulya ili tujue ibada ya Arafa itakuwa lini. Si msimamo wa juzi juzi kwamba umeletwa na mawahabi, ni jambo lina uzito wake na itibari yake, na ndio maana tukataja maneno ya Al-Khatib Ash-Sharbini katika kitabu chake Al-Mughni aliposema wa yawmu arafata al-yawmu alladhi yadhharu lahum annahu yawmu arafa sawa'un at-tasi'u wal-'ashir wa dhalika li khabar al-fitru yawma yuftiru an-nasu wal-adha yawma yudhahi an-nasu rawahu at-Tirmidhi wa sahahahu wa fi riwayatin lish-Shafi'i wa arafatu yawma yu'arrifun, kwenye Mughni al-Muhtaj juzu ya kwanza ukurasa wa 428. Suala la kwamba sasa mnawaambia nini Waislamu wanaoishi katika nchi ambazo mchana wa Saudi Arabia kwao ni usiku? Mimi nikasema hivi, tunachowaambia fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah na mcheni Allah kwa kiasi cha uwezo wenu. Fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah kiasi mnachoweza, katika surati At-Taghabun. Na hii ni qaida muhimu sana aya hii, lakini imejenga msingi madhubuti kabisa katika ibadat. Mtu hakalifishi kwa kufanya lile ambalo liko nje ya uwezo wake. Mtu la yukallafu bima la yutaq, hakalifishwi mtu kwa kile asichokiweza, kwa sababu hizi nyakati zilizowekwa, hizi amarat za kuingia swala, za kuingia kadha, au kutoka wakati wa swala, kutoka wakati wa saum, hizi amarati hizi sio katika al-ahkamu at-taklifiyya, hizi ni katika al-ahkamu al-wad'iyya, haziko katika mamlaka ya mtu. Kwa mtu hawezi kukalifishwa kwamba lazima alipondoshe jua lipinduke. La, subiri lipinduke ndio swali. Mimi bana nitaumwa baadaye, kwa hiyo sasa adhuhuri ngoja niingize kwanza ili ni swali, alafu uwezi, haliko katika mamlaka yako. Au wataka kulazimisha kwamba ni swali hii saa 4 ya dhuhuri iwe sasa adhuhuri imefika kwa sababu nitaka kusafiri mimi. La, haya ni mambo yako nje ya uwezo. Kwa hiyo utakapokuwa uko safarini na huwezi kufanya, sheria imekuruhusu sasa wewe fanya hukumu za msafir. Kama ni Ramadhani ruhusa ufungue, kama ni katika swala unaruhusiwa kuzikusuru swala za rakaa 4, unaruhusiwa kufanya jamu ya swala baina ya dhuhuri na asri kwa jamu utakayo ya takdimu wa taakhir, baina al-maghrib wal-isha takdim au taakhir. Hii ndio sheria ilivyo. Mche muogope au mcheni Allah kwa kiasi mwezavyo. Wewe waumwa, una maradhi, uko kitandani, afana Allah wa iyyakum, huwezi kusimama, umelala pale, basi swali hapo hivyo ulivyo, hutakalifishwa wewe kwa kile usichokiweza. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu amche Allah kwa kiasi kile anachokiweza, akiwa yeye katika hali fulani. Na hili ndilo tunalowaambia watu. Haya, mtu yuko huko nchi za Scandinavia huko, pengine wakati mwingine baadhi ya nchi Finland huko, ikawa siku zote jua la waka tu, miezi ya katika jua lizami. Twaswali vipi? Fattaqullaha mastata'tum.
Kwa hiyo hawa ambao sasa wako mbali na Makka kiasi ambacho sasa watu wanaposimama Arafa mchana wote ule, labda kutoka zawali ile mpaka ghurubu shams, kwao inakuwa ni usiku. Je, wafunge usiku? La, watafunga kile kiasi watakachoweza katika mchana unaofuata. Watafunga kwa sababu tayari huo ni udhuru wa kisheria, watafunga mchana unaofuata. Sasa yeye akasimama hapa, amewapa udhuru, ameita hawa ahlul adhar wasifunge.
Lakini nukta nyingine ni kuhusu zile nchi zilizopishana mchana wa Maka na mchana wa Saudia, ambazo kwa bahati mbaya sana wewe Kasimu unasema hao wanaitwa ahlul a'dhar, yani umewapa udhuru hao wasifunge swaumu ya Arafa. Na kushauri hilo jawabu lako kalitwalii tena, kwa sababu si sawa jawabu lako. Na kushauri jawabu hilo kalitwalii tena, kwa sababu si sawa jawabu lako. Sisi katika Uislamu hakuna shekhe ana mamlaka ya kuwapumzisha watu katika ibada, hakuna shekhe huyo sisi kwetu. Sasa wewe mwenzetu kama ushafikia kiwango cha kuwaambia watu nyinyi mnaitwa ahlul a'dhar, nyinyi hamna sunna hii nyie, hiyo ni takaburi ya hali ya juu sana. Na kushauri ukajaribu kutwalii ili ubadilishe. Mpotoshaji mwenzako mmoja tulipomuuliza ile kwamba je, wewe unaposema kwamba watu wakifunga waende sambamba na mahujaji kule Maka, je, zile nchi ambazo zina usiku ima wa kutangulia au kuchelewa? Yeye alijibu, kwani we mbongo mambo ya Marekani na kuhusu na mambo ya Canada? Lakini wewe unasema hao wanaitwa ahlul a'dhar, kwa bado hamjakubaliana pamoja. Wewe waita ahlul a'dhar wanapumzika kabisa, mwenzio asema wale hatuhusiki nao kabisa. Sisi tunakuambieni mkiwaacha Waislamu wakafunga kupitia mwezi mwandamo, mgogoro haupo. Wale ambao wanatangulia usiku wanachelewa, wataangalia tarehe zao kama alivyosema Sheikh Uthaymeen. Ila nyinyi mnawataka watu wafunge kuangalia mahujaji, ndio mkibanwa mnawapa watu udhuru. Fattaqullaha mastata'tum, unawaambia hivyo watu wewe. Eti hiyo aya ndiyo aya kuwafanya wale wapumzike wakose sunna ya Arafa.
Sikusema mimi Abu Idi kwamba watu wasifunge. Sikiliza vizuri maneno yangu, kwamba hawa amewapa udhuru, amewaambia wasifunge hawa. La, yani mathalan leo huu mchana uliopita ni Alhamis, watu wamesimama Arafa. Watu waliokuwa Amerika huko, pengine wakati watu wakisimama Arafa sasa hivi kwa ndio mchana, na watu Arafa washaondoka, kwa asubuhi ndio imeingia. Mfano na upiga huo. Kwa hiyo hatutawaambia basi fungeni ule wakati wa usiku mlipokuwa mmelala, la, mtafunga pale mchana utakapoingia, kwa sababu hiyo ndio maana ya fattaqullaha mastata'tum. Kwa kuwa hamwezi kuwafikiana na watu waliokuwa Arafa, fungeni siku inayofuata, mchana utakaofuatia fungeni. Watu wako huko mbali kabisa, Australia, kwenye visiwa vya Fiji huko mbali kabisa, wakati wao tayari mchana ushaingia wa tarehe 9, Arafa huku bado watu ni usiku wa kuamkia Arafa. Watu wanasema Arafa tayari washaingia usiku wa tarehe 10. Tuwaambie ule mchana wenu ule uliotangulia, fungeni hivyo hivyo mnavyoweza, kwa sababu ndio uwezo wenu. Sasa sisi tulioko huku ukanda wa Afrika Mashariki twajifananisha vipi na watu wa visiwa vya Fiji huko? Twajifananisha vipi na watu waliokopo Amerika huko? La, sisi tutakwenda nao kwa mujibu wa hali yetu iliyokuwa nayo. Maadamu tunafikiana katika usiku na katika mchana, basi tutafikiana vile ambavyo Allah ametujalia. Na hii ni katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, yutihi man yasha. Na tunaposema hivi ni kwa sababu ahwali zinagawanyika. Ndio maana tukasema fattaqullaha mastata'tum. Sasa ukilazimisha lazima iwe ni mwezi 9. Mimi nitaka niulize swali moja pia, swali hili msicheke. Hivi sasa kuna utaalamu mwingi sana ambao umejitokeza ulimwenguni, watu wanakwenda kwenye anga za juu huko, mara wanakwenda kwenye mwezi. Sasa tujalie chombo kimeruka, tumetoka hapa tukabahatika, mimi na wewe Mohamed Idi twenda zetu mwezini, tumepewa lift huu katika mwezi wa Dhulqaada, tuko kwenye mwezi. Haya, sisi tutafunga kule kwa kuzingatia mwezi wa wapi? Mwezi 9 ya wapi? Na mwezi tuko nao ndio huu hapa, tutauona. Mwezi tumeukalia, tutauona ndio huu. Huu ndio mwezi. Utatafuta mwezi gani ufunge mwezi 9 wewe?
Au utasubiri watu wasimame Arafa upate taarifa? Vipi Arafa tayari huko? Au utaangalia mwezi 9 ya Tanzania ulipotokea? Ni jambo linawezekana, haliwezekani? Sizungumzi vitu ambavyo haviwezekani, ni jambo lipo sasa hivi na watu huenda huko mwezini. Sasa wewe ukujua ule mwezi umeukalia ndio huu hapa umeuona, watu watafuta siku mwezi utaandamana, wewe tayari unao huu hapa tangu juzi ukoona siku ilipofika uko nao hapa, uko vile vile, haubadiliki. Utafunga kwa kusimama watu wa Arafa au utasubiri mwezi 9? Haitafika mwezi 9 unasubiri wewe. Sasa itabidi tukubaliane, mimi mwenzako nitafunga kusimama kwa kusikia taarifa kwamba watu wako Arafa. Wewe utafunga watu huko wapi Kibiti wameona mwezi, wasubiri mwezi wa Tanzania mwezi 9, sio? Shauri yako. Kwenye haya ndio tunayozungumza sisi, ni mambo si iftiradiyat, ni vitu viweza kutokea na ni vitu vipo. Wa ila wajibu hawa pengine Waislamu wamekwenda, utasema haramu kwenda mwezini, haramu, marufuku. Nani ameharabisha kwamba ni haramu kwenda? Sasa watu wamekwenda sasa, pengine kwa ajili ya utafiti. Kwa hiyo tunachosema kwamba wale wanaopishana na Maka kwa masaa kadhaa wanatofautiana na watu walioko Arafa. Maneno niliyowahi kuyazungumza huko siku za nyuma na yamerekodiwa yapo. Ninachokisema ni kuwa wale waliopishana na Maka kwa masaa kadhaa watatofautiana watu walioko Arafa kwa kadiri ya muda waliotofautiana nao. Kwa hiyo wataanza saumu zao pale muda wa saumu utakapowadia kwa kuzingatia kisimamo cha watu wa Arafa, na si msimamo mpya, kwa sababu msimamo huu umeegemea kwenye ile kauli yenye kusema la ibrata ikhtilafi almatalih. Kwa hiyo sio sahihi kwetu sisi kuwafanya watu walioko China, Australia ndiyo hoja yetu sisi kuwakhalifu watu wa Makka, tukatofautiana nao kwa maksudi. Watu wa Makka waliosimama Arafa tukatofautiana nao siku nzima, ikawa Arafa ya Makka ni leo siku ya Jumaa ngapi mathalan, siku ya Alhamisi, sisi tutafunga kesho siku ya Ijumaa. Suala jingine ni mafungamano yaliyopo baina ya saumu ya Arafa au mambo yaliyoko kule Arafa na saumu ya Arafa. Hili jambo liko wazi na tulitaja baadhi ya akwali za wanawachuoni kuonyesha kwamba mafungamano yapo. Nikataja akwali ambazo amezitaja al-Imam Ibn Rajab katika Lataif al-Ma'arif. Zote hizo hakuweza kuzijibu wala hakuzitazama. Akaangalia kauli ya al-Khatib Sharbini akaanza kuleta maneno mengi pale. Kwa mfano al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, Ibn Qudama al-Hanbali anasema wa an Ibn Umar wa Umar ibn Abd al-Aziz أن التكبير من صلاة الظهر يوم النحر إلى الصبح من آخر أيام التشريق، وبه قال مالك والشافعي في المشهور عنه، لأن الناس تبع للحجاج والحاج يقطعون أو الحجاج يقطعون التلبية مع أول حصاة ويكبرون مع الرمي. أنا سيما رحمه الله، imepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma na Umar ibn Abdul Aziz kwamba takbira zitaanzia swala ya dhuhuri katika siku ya kuchinja, kwa maana kwamba takbira za Idi zile wao watazileta baada ya dhuhuri, ile siku ya 10, siku ya Idi ile wataanza kuleta takbira pale. Watu katika miji wataanza kuleta takbira baada ya salatu dhuhuri, Allahu akbar, Allahu akbar, tutaleta takbira hizo ila subhi min akhir ayami tashrik, mpaka asubuhi ya siku ya mwisho ya tashrik. Hapa nakusudia mahujaji. Wabihi qala Malik wa Shafi'i fi al-mashhur anhu, na hivyo ndivyo alivyosema Imam Malik na Imam Shafi'i katika kauli iliyo mashuhuri kutoka kwake. Kwa maana kuna khilafu, lakini hii ndio yenye nguvu. Nikisema al-qaul mashhur kwa Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala kwamba kuna khilafu imepokewa kutoka kwake katika msimamo huo, lakini hii ndio yenye nguvu na mukabili yake ni dhaifu. Sawa. Lianna an-nasa tab'un lilhujjaj, Au lilhaj, kwa sababu watu wote wanawafuata walioko haji, na waliko hija wanamaliza talbia kwa jiwe la kwanza watakalopiga kikuta kwenye jamarati pale, kisha wataanza takbira pamoja na kupiga mawe. Kwa hiyo kauli hii tuliitaja, na kauli nyingine aliposema amesema tena hapa, wannasu ghairu alhaj inma umiru bil udhiya, katika ibada ya kuchinja hiyo sasa. Imam Qurtubi rahimahullah ta'ala anasema hivi, wannasu ghaira alhaj inma umiru bil udhiya, na watu wasiokuwa haji, wasiokuwa mahujaji, yani mtu ambaye si katika mahujaji, inma umiru bil udhiya, hakika hapana vingine wameamrishwa kuchinja, liyatashabbahu bi ahli Mina, ili wajifananishe na watu walioko Mina. Watu wa Mina wafanya nini? Wao katika hija. Kwa na sisi tunapochinja tujifananisha na watu waliokuwa Mina. Wanaposimama Arafa na sisi tukiwa tumefunga tuomba dua na wao waomba dua, tujifananisha na watu waliokuwa Arafa. Wakija katika siku ya kuchinja, siku ile ya kuchinja, basi na sisi nasi twaswali, wao wanapiga jamarati kule, wapiga mawe katika vikuta. Wakichinja na sisi twachinja huku, wakileta takbira na sisi tuleta takbira huku. Asema liyatashabbahu bi ahli Mina, ili wajifananishe na watu walioko Mina. Fayahsul lahum hadhun min ajrihim, ili na wao wapate sehemu katika ujira wao. Haya utayapata katika tafsiri ya suratul Hajj ya tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala alipoitafsiri aya 28 na 29. Kwa hiyo tunatakiwa tujifananishe na wale wakichinja na sisi kutuchinje. Kadhalika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa juzu 24 ukurasa wa 227 anasema adhabhu bil mashairi aslun, kuchinja katika viwanja vitakatifu ndiyo asli. Viwanja vitakatifu kule Mina ndiyo asli. Wa baqiyatul amsari tabaun, na miji iliyobakia watafuata Makka, tabaun li Makka, watafuata Makka. Walihadha kana idu nahri al-eid al-akbar, na kwa sababu hii basi ikawa ile idi ya kuchinja ndiyo idi kubwa. Wa yaumu nahri yaum al-hajj al-akbar, na siku ya kuchinja ndiyo siku ya hija kubwa. Li'annahu yajtamiu fihi idu al-makani waz-zaman. Kwa hiyo mafungamano yapo, na haya wanawachuoni wanayaeleza. Kadhalika al-Imamu as-Sarakhsi, mwanachuoni mkubwa katika madhehebu ya Hanafi, anasema wannasu fi hadhihi takbirat tab'un lilhaj, watu katika hizi takbira watamfuatia aliye katika hija. Thumma alhaj yaqta'una at-talbiya 'inda rami jamrati al-aqaba, na aliye katika hija atakatiza talbia atakapopiga mawe kwenye jamratul aqaba. Al-Imamu ash-Shirazi ambaye ni mwanachuoni mkubwa katika madhhabi ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala, sahibu al-Muhadhab, yeye anasema katika kitabu chake al-Muhadhab ambacho amekisherehesha Imam an-Nawawi vile vile katika kitabu chake al-Majmu'. Imam an-Nawawi ile majmuu yake anasherehesha kitabu cha huyu Imam Shirazi ambacho ni al-Muhadhab. Sasa anasema katika juzu ya kwanza ukurasa 121, والدليل على أنه يقطعه أي التكبير بعد الصبح أن الناس تبع للحاج، وآخر صلاة يصليها الحاج بمنى صلاة الصبح. Na ushahidi wa kwamba atazikata takbira baada ya swala ya asubuhi ni kwamba watu ni wenye kuwafuata wenye kuhiji. Kwa itabidi tujue tarehe zao, wako wapi sasa? Sasa wako Arafa, wako wapi? Sasa wako Mina. Watu watakiwa wafuatilie hilo, walijue. Kama hawakujua kwa sababu hawana TV, basi udhuru huo, lakini wajua taarifa umeipata, fuata. Kadhalika al-Imam al-Baihaqi rahimahullah ta'ala ambaye ni mwanachuoni wa Kishafi asema maneno kama hayo, babu man qala yukabbiru fil adha khalfa salati adh-dhuhri min yawm an-nahri ila an yukabbira khalfa salati as-subh min akhir ayyam at-tashriq thumma yaqta'u istidlalan bi anna ahla al-amsari tab'un li ahli Mina wal hajj dhikruhu at-talbiya حتى يرمي الجمرة العقبة Yawm an-nahri thumma yakunu dhikruhu at-takbir. Huu ni mlango wa anayesema ataleta takbira katika Idi ya Adha baada ya swala ya dhuhuri kuanzia siku ya kuchinja mpaka baada ya swala ya asubuhi mwishoni mwa siku ya tashriq. Kisha watazikatisha hizo takbira kwa kutolea dalili ya kwamba watu miji mingine watawafuatia watu walioko Mina. Utalijuaje hili? Utabidi wafuate watu wa Mina. Haya ndio maneno yanayosemwa na wanawachuoni. Sasa ukiwa wabisha tu kwamba wewe hutaki msimamo huu bid'a, haya mambo mapya yameletwa na mambo ya masimu na matv na kadha, hapo zamani wazee walikuwaje? Haya watu wanazungumza wakati ulikuwa hakuna TV, ilikuwaje? Tumefahamu eh? Kwa hiyo muda umekwenda sana, na ukiangalia kuna baadhi ya nukta zetu muhimu hatujazigusa. Na imefika mpaka saa 2:30 sasa, na miadi yetu sisi tumalize leo, na itabidi iwe namna hiyo, iwe hivyo. Sasa mimi hapa kuna maneno muhimu nataka kuyasema katika zile nukta zilizopita kule nyuma.